Michezo. Ngome ya michezo.
Karibu Beni Pambakali ni duka la nguo ambalo linapatikana ndani ya jiji la Mbeya katika soko la Sido, mtaa karibu na mtaa wa Nafaka. Ni duka ambalo linajihusisha kuuza nguo mbalimbali ndani ya jiji la Mbeya. Tuna nguo nyingi kama ambavyo unaliona duka letu. Tuna hizi pens kwa wale wapenzi wa vipensi, tuna hizi pens ambazo zinapatikana dukani kwetu, lakini pia ni duka ambalo lina jezi mbalimbali kama ambavyo unaona, tuna jezi za timu ya taifa, lakini tuna jinsi mbalimbali kama hivi ambavyo unaziona. Tunauza kwa bei rahisi kabisa, bei ya jumla pamoja na rejareja. Kwa mteja wa jumla pamoja na rejareja, basi unakaribishwa Beni Pambakali ili uweze kujipatia nguo nzuri na zenye ubora wa kiwango cha juu. Lakini brandi mpya mjini, Baba Nongi nayo inapatikana katika duka la Beni Pambakali. Njoo jipatie t-shirt kali kabisa, brandi mpya mjini Baba Nongi. Lakini pia kuna t-shirt za Mama Nongi pia ziko njiani zinakuja, zote zinapatikana hapa katika duka la Beni Pambakali. Tunapatikana ndani ya jiji la Mbeya, soko la Sido. Karibu ujipatie nguo kwa bei ya jumla pamoja na rejareja. Tunakuthamini sana mteja wetu. Deliver tunafanya ndani ya jiji la Mbeya, lakini pia tunatuma kwa uaminifu mkubwa sana wilaya mbalimbali pamoja na mikoa mbalimbali ndani ya nchi ya Tanzania. Karibuni sana, asante.
Wewe ni njia, wewe ni kweli, wewe uzima. Nashukuru umenipokea, wewe ni njia.
Ngome ya michezo. Ngome ya michezo.
Mpenzi mtazamaji wa Baraka TV, kipindi ambacho natazama hivi sasa ni Ngome ya Michezo. Mimi langu jina naitwa Derrick Lwasi, ukipenda niite Baba Nongi. Leo tunaye mgeni wetu ambaye anajulikana kwa jina la Joseph Mwasile, wengi penda kumuita Walinazi. Joseph, karibu.
Naam, Asante sana.
Mimi nakufahamu kama Joseph Mwasile, lakini jina maarufu Walinazi. Kwa nini Walinazi?
Mimi naitwa Walinazi. Kuna timu moja ya Mwarabu mmoja alikuwa anaitwa Niza. Ni Waarabu watupu, mimi ndo nilikuwa tu Afkasti wa Kitanzania. Nacheza African Boys Nzovwe, alafu nashinda na Tukuyu Stars, walikuwa wameweka kambi kule.
Maudi Mwalwembe nadhani ndio huyu aliyefunguaga goli 7 huyo, alafu akaibuka man of the match.
Yeah, na Simba ilikuwa Tusker Challenge Cup.
Na Simba,
Naikumbuka hiyo.
Kula chuma 7.
Ndio.
Alafu naibuka man of the match. Si mchezo.
Wengi walikula. Mechi ya kwanza leo mkoa wote unakutazama wewe, Mbeya nzima inakutazama wewe. Tunaomba uanze mwanangu, mimi nakuamini utafanya vizuri. Nikasema mwanangu, nikasema mwalimu, hamna shida, Mungu ni mwema, nitafanya vizuri.
Umeenda Green Warriors. Unaweza kutuambia labda ile sanifi yako ya kwanza ile ulipewa kiasi gani?
Mimi wakaniambia mfupi. Kuna mtu mmoja anaitwa wanamuita Juma Ikangaa. Mimi waliniambia mfupi, sijajua nilikuwa mfupi kiasi gani mpaka nikakataliwa kwenda jeshi. Hayo ni mambo ya jeshi. Kwa hiyo tuachane na huko. Kwa hiyo saini fee kwa kweli mimi ilikuwa ndo kama hivyo. Walinipigia mashuti, nilipewa jezi mpya. Sawa, lakini ile jezi mpaka kufika half time imechanika. Mechi inaisha, mi jezi imechanika, hata picha zipo, George Mpole ananipa hai kwamba blaza umefanya kazi kama kidagaa hichi. Mimi nyota yangu bado iko vizuri. Zile timu za viongozi walikuwa hapo unga wenyewe, sisi tulikuwa tuko bora. Wametuweka pale loji, kuna loji alafu kuna guest alafu kuna hoteli. Mimi nafikiri sisi tulikuwa guest sio loji au hoteli. Si unajua wewe kitanda ukikaa vibaya kinashuka. Kwa hiyo mwalimu mechi kesho ananyang'anya simu leo. Sasa tutawasiliana vipi na mama na umbo? Alafu timu haina hela. Jamani, today phone kama mimi. Ile mechi waliniambia mimi nicheze kama bubu. Yaani nikisema tu mtu asipige, wakipiga imo. Kwa hiyo hilo tukio ambalo mimi Maelekezo tu yalitoka tu kwenye kamati ya kijiji, sijui.
Nani alikupa maelekezo? Tutajua. Kamati tendaji.
Mimi sijui. Ila waliniambia tu wewe usicheze, cheza bila kama bubu.
Lakini mimi kwa sababu mimi sikuweza. Dakika ya 15 tu ilipigwa cross, nikasema asipige kichwa huyo. Jamaa aligusa tu imo akanitoa pale pale.
Na lililo kufurahisha zaidi?
Lililonifurahisha mimi nafikiri ni vitu vingi. Lililonifurahisha ni kitu kimoja tu. Kipindi kile tumechukua kombe la Taifa Cup. Na Taifa Cup tumekuja hapa, mkuu wa mkoa alitugawiwa viwanja Iwambi pale. Walitupa viwanja Iwambi pale, lakini mpaka leo hivyo viwanja mimi sivioni, lakini nilifurahi sana.
Mkwenda site kuviona?
Site tulipewa promise, lakini mpaka kesho ipo. Kwa hiyo ukienda pale halmashauri naona sijui viwanja vyetu vipo, si hamna, tulipewa.
Sawa. Huyo ni Wali Nazi, ametueleza mengi mazuri kabisa ambayo yamesikika hapa hapa kunako kipindi cha Ngome ya Michezo hapa Baraka TV.
Ngome ya Michezo.
Habari njema kwako mzazi au mlezi. Uongozi wa shule ya St. Marcus High School iliyopo Iwambi jijini Mbeya unapenda kuwatangazia kuwa usajili wa kidato cha tano A level kwa mwaka wa masomo 2026 umefunguliwa rasmi. Fomu zinapatikana shuleni St. Marcus na Msimbazi Center, chumba namba 19, Dar es Salaam. Masomo ya kidato cha tano yataanza rasmi tarehe 6 mwezi wa 7 2026 katika michepuo ya PCB, PCM, CBG, EGM, HGE, HGL, HGK na HKL. St. Marcus High School ni shule bora ya wasichana na wavulana na inapokea wanafunzi wa dini zote. Shule ina mazingira mazuri, rafiki kwa mwanafunzi kujisomea, walimu wa kutosha, maabara ya kisasa, maktaba. Shule inafanya vizuri kitaaluma kila mwaka, wanafunzi wote ufaulu. Kwa maelezo na maulizo piga simu namba 0754691038 na 0750 775 775. Kwa maarifa na ujuzi wa hali ya juu, mpeleke mwanao St. Marcus High School.
Ngome ya Michezo. Ngome ya Michezo.